Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz: fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, tunaendelea na somo la la ilaha illa Allah, somo la aqida, somo la kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Ndugu Waislamu, tukiendelea kusoma la ilaha illallah katika kitabu cha Thalathatul Usul Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, kisoma misingi mitatu ya la ilaha illallah, misingi muhimu kama alivyofahamisha Sheikh hapa kitabu chake kushana tena misingi mitatu ya kufahamu la ilaha illallah. Msingi wa kwanza, maarifatu Allah subhanahu wa ta'ala bil adilla, ni Muislamu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa dalili. Kwenye msingi wa kwanza, kwa dalili ya Qur'ani na Sunna. Msingi wa pili, maarifatu dini llahi biadilla, ni Muislamu kusoma kufahamu sheria Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Msingi wa tatu ni maarifatu nabiyihi bil adilla, ni Muislamu kusoma na kufahamu au kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu sahihi wa Qur'ani na Sunna. Hii ndio misingi mitatu ambayo tunaendelea katika kitabu hiki cha Usuli Thalatha, tukiwa bado tuko katika msingi wa pili. Msingi wa kwanza tumemaliza, alhamdulillah, tumekamilisha maarifatullahi subhanahu wa ta'ala bil adillati, kumfahamu na kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Tunaendelea na msingi wa pili, nao ni maarifatu dinihi bil adillati, Muislamu kusoma na kufahamu dini ya Kiislamu, Sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fahamu wa Qur'ani na Sunna. Tulianza katika wiki iliyopita kusoma sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala au ad-din al-islami. Dini ya Uislamu imekusanya mambo matatu kama alivyozungumzia Sheikh hapa kwamba Uislamu maana yake ina thalathu maratib. Uislamu umejengwa katika mambo matatu ikiwa muhimu sana: al-Islamu wal-iman wal-ihsan. Maratibu al-Islam au ad-din al-Islam. Taka kujua dini ya Kiislamu basi usome mambo matatu: al-Islamu wal-iman wal-ihsan. Usome Uislamu na usome iman na usome ihsan. Yote haya tutasoma kwa maelezo kubwa zaidi. Tukaanza na al-Islam, kisha baada ya Sheikh kuelezea nini Uislamu, akaeleza Uislamu ni al-istislamu wal-inqiyadu lillahi wa ta'atihi. Uislamu ni kule Muislamu kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na akajitolea kuishi maisha ya kufuata maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ndio taarifu ya Sheikh au ulama sharia maana ya Islam. Kisha Sheikh akatuelezea buniya al-Islamu ala khamsa. Uislamu ili ufahamu ni lazima ujue ile misingi ya dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallam, Uislamu umejengwa juu ya misingi mitano: shahada mbili, shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi ramadana wa hajji albayt. Hii ndio arkanu Islam ambao bado tuko katika kusoma, na wiki iliyopita tukazungumzia ile nguzo ya kwanza ya ashhadu an la ilaha illa Allah kwa fahamu wa Qur'ani na Sunna. Leo tuko katika ile ile nguzo ya kwanza kukamilisha shahada ya pili. Sheikh anasema rahimahullah, wa maana shahadati anna Muhammadan rasulullah ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wajtinabu ma anhu naha wa zajara wa an la yu'bada Allah illa bima shara'a. Sheikh anasema maana ufahamu wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Unaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, je, inamaanisha nini? Sheikh anasema ulama sharia wasema maana yake ni ta'atuhu fima amara, yale maneno unayosema ashhadu anna Muhammadan rasulullah yanamaanisha kwamba wewe ni ta'atuhu fima amara, ni mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyoamrisha. Ni moja katika fahamu wa shahada hii. Unaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ta'atuhu fima amara, kwanza ufanye bidii uishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata yale maamrisho yote aliyotuamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha Mtume Muhammad sallam kwa yale yote aliyotuelezea, zile habari zote kupitia Qur'ani na Sunna. Lazima Muislamu awe na yaqini na imani ya kisawasawa kwamba yote haya au habari zote hizi kutoka kwa Mtume Muhammad sallam ni habari za ukweli, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hili jambo la pili la shahadatu anna Muhammadan rasulullah wajtinabu ma anhu naha wa zajar. Kufahamu shahada anna Muhammadan rasulullah ni Muislamu aishi maisha ya kujiepusha na kuwa mbali na kila jambo alokataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ukweli wa shahada, ila haqiqatu shahadati anna Muhammadan rasulullah, ukweli wa kuamini na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an la yu'bada Allah au an la ya'budu Allah illa bima shara, na asimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada zako zote hakikisha kwamba ni zile ibada alizofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maana sahihi ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Si maneno watu wanasema, wala si da'wa watu wanadai ashhadu anna Muhammadan rasulullah, bali ni maisha ya Muislamu. Maisha ya Muislamu yote ni maisha chini ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ufuate yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maisha yako yote. Hufanyi jambo lako mpaka kwanza umuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mweke Mtume mbele kwanza sallallahu alaihi wasallam, kabla hujaanza biashara zako, hujafanya kazi zako, hujatoa uamuzi katika maisha yako, kwanza mweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muulize, ya Rasulullah, je, hichi chakula ninachokula hapa cha halali au cha haramu? Ya Rasulullah, je, kazi hii ninayoifanya ni kazi ya halali au ni kazi ya haramu? Ya Rasulullah, je, biashara hii ni halali au ni haramu? Na kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusoma yale aliyokuja nayo, kusoma Qur'ani na kufahamu Qur'ani na kusoma Sunna ya Mtume wetu Muhammad sallam na kuzifahamu, kisha ukaishi nazo katika maisha yako. Ufanye jambo mpaka kwanza qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio kweli wa Muislamu kuamini ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na hapa ndio kuna kazi kubwa kama alivyosema Sheikh mwisho hapa, wa an la ya'budu Allah illa bima shara'a. Muislamu asiishi maisha isipokuwa yale maisha aliyomwamrisha Mwenyezi, maisha ya Qur'an, maisha ya Sunna, maisha aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndio kuna mtihani mkubwa, hasa sisi Waislamu wa leo Wengi wetu ni wale ambao kwamba wanaosema sana, tunasema sana, twajidai sana kwamba sisi ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, sisi twampenda Mwenyezi Mungu, sisi twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukifika katika ule ufahamu sahihi wa shahada hii ya Muhammadun Rasulullah, kuishi katika maisha yetu na shahada ya Muhammadun Rasulullah, ndio hapa tunafeli. Wengi wanadai, wengi wanasema kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia wale ambao wanaosema kwa mdomo tu, wale wanaodai, wale wanaodhania kwamba wao wanampenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema katika Surat Al-Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ya Muhammad, waambie hao ambao kwamba wanaosema nahnu nuhibbu Allaha wa nuhibbu rasulallahi, wanasema kwa ulimi, kwa mdomo. Waambie in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi ni wa kweli katika imani yenu, ni wa kweli katika yale mnaosema sisi tunampenda Mwenyezi Mungu, tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fattabi'uni, fattabi'uni, basi muishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana itibaa, itibaa maana yake itibau Rasulillah ni Muislamu kuhakikisha maisha yake yote ni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Sheikh hapa kaishiria mwisho, wa an la ya'budu Allaha illa bima shara. Na huyu Muislamu hakikisha maisha yake yote anaishi maisha ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Hii aya zangu katika iman ulama tafsir tuambia, moja katika ulama tafsir al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anasema hadhihi al-ayatu hakimatun ala kulli man idda'a mahabbata Allahi wa laysa huwa ala tariqati al-muhammadiyya. Aya hii qul in kuntum tuhibbuna Allah, Sheikh anasema hii aya imekuja ikiwa ni hakima, ikiwa ni qadhi, ina hukumu na hukumu na kuweka wazi kila yule ambaye kwamba iddaa mahabbata Allah, anasema tu kwa ulimi, mimi nampenda Mwenyezi Mungu, mimi nampenda Mtume Muhammad sallam, walaysa huwa ala tariqati al-Muhammadi, na hali kwamba yeye haishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno tu anasema sema nampenda Allah subhanahu wa ta'ala, nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhabibu fi qulubina, kama anavyosema alhabibu fi qulubina. Wengine wanaandika pia katika magari yao, kwa sehemu za biashara zao, alhabibu fi qulubina, lakini walaysa huwa ala tariqati Muhammad, lakini haishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutamwona huyu anasema alhabibu fi qulubina, anavuta sigara.
Fi qulubina, anavuta sigara. Alhabibu fi qulubina anakula miraa. Alhabibu fi qulubina anafanya biashara za riba, anadhulumu watu. Aina alhabibu, aina alhabibu fi hayatika, yuko wapi huyu kipenzi unampenda katika maisha yako? Mbona huishi na yeye? Maneno tunasema unadai. Ndio shekhe hapa akatuelezea kwamba hii aya ni hakima, inapambanua, inatofautisha baina yule ambaye kwamba ni mkweli katika mapenzi yake ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yule anayedai tu kwa maneno, anadhania, anafikiria. Alhabibu fi qulubina, kisha wewe unafanya mambo ya bid'a, unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yule Muislamu ambaye kwamba atafanya mambo ya bid'a, uzushi katika dini, mambo ambayo kwamba hakufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun, basi Mwenyezi Mungu atamrejeshia mwenyewe. Allah hana haja na mambo kama haya. Wa an la ya'budu Allah illa bima shara. Allah subhanahu wa ta'ala anataka ile ibada aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio ibada za bid'a kufundishwa na watu ambao kwamba la yaarifuna la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, watu ambao kwamba hawajui la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Wao hamu yao kubwa tu ni kuwatoa watu katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhabibu fi qulubina, Mtume Muhammad sallam yuko katika nyoyo zetu, tunampenda, lakini tunampenda kwa vitendo. Tunampenda mtume wetu Muhammad sallam kwa vitendo, kumfuata yeye katika maisha yetu. Sheikh anasema Al-Imam Ibn Kathir vile vile anapokea kauli ya imamu mwingine Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah. وقال الحسن البصري وغيره من السلف رحمهم الله جميعا: زعم قوم أنهم يحبون الله فابتلاهم بهذه الآية، فابتلاهم الله بهذه الآية. Hasan al-Basri naye kufahamu hii aya, kufahamu wake sahihi kwa aya hii tuliyosoma, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Asema Al-Hasan al-Basri rahimahullah, za'ama qaumun annahum yuhibbuna Allah, asema baadhi ya watu walidai kwamba wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kudai kule kusema maneno tu. Fabtalahum Allahu bihadhihi al-aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapatia mtihani mkubwa kwa aya hii, mtihani mkubwa. Kule Al-Imam Ibn Kathir atambia hii aya ni hakima, maana qadhiya, kitaka kumjua yule mkweli anayempenda Mwenyezi Mungu na mkweli anayempenda Mtume Muhammad sallam, basi mwangalie katika aya hii. Yeye anaishi maisha aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, maisha ya Mtume Muhammad sallam, biashara zake, kazi zake, muamala wake, Malezi yake kuwalea watoto wake anawalea malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake na familia yake, je, watoto wake wanasoma masomo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni hakima. Sasa wewe mwenyewe hapo ndio utapata uamuzi kulingana na aya hii ambayo tumesoma. Na Imamu Al-Hasan Al-Basri naye atuambia hii aya ni ibtila. Ibtila maana yake ni mtihani, ni mtihani mkubwa kwa kila yule anayesema maneno tu alhabibu fi qulubina. Kwa kusema mashallah ni hodari sana, alhabibu fi qulubina, lakini walaysa alhabibu fi af'alina. Tukimwangalia, tukipiga picha, hatumuoni huyo habibu Mtume Muhammad sallam katika vitendo vyake, haonekani akiuza, akinunua, akizungumza maneno yake sio maneno ya alhabib, akiangalia haangalii kulingana na vile alhabib anavyotaka Mtume Muhammad sallam. Akisikiliza asikilize maneno ambayo kwamba anapenda Mtume Muhammad sallam. Sasa ni ibtilaa, ni mtihani mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia katika hii aya. Kila Muislamu akae chini ajiangalie, je, mimi kweli nampenda Allah subhanahu wa ta'ala? Je, mimi kweli nampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Na Allah anasema bal insanu ala nafsihi basira. Wewe mwenyewe hapa hapa kabla hujafika mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya hisabu, jifanyie hisabu, jiangalie, aina anta, aina anta maa alhabib, je, uko wapi wewe na huyu habibu unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha unafanya maasi, unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, unaishi maisha haramu, uko mbali na maisha halal. Haya siyo mapenzi ya kweli, haya siyo mapenzi ya kweli kabisa. Kimalizia, Alimamu Shafi'i rahimahullah atuambia kwamba haya sio mapenzi ya kweli, haya mapenzi unaosema wewe sio mapenzi ya kweli. Huku unampenda Mtume Muhammad sallam, kisha huku unafanya maasi, kila jambo la haramu uko nalo. Asema Alimamu Shafi'i katika maneno yake mazuri, zile abiyati za shi'r, anasema ta'si ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha almuhalu fi alqiyas badi'. Ewe ambao kwamba unamwasi Mwenyezi Mungu, unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya mambo ya haramu, vuta sigara, kula miraa, fanya biashara za haramu, biashara za riba. Wa anta tudhhiru hubbahu, kisha unatangaza kwamba unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatangaza mimi nampenda Mwenyezi Mungu, mimi nampenda Mtume Muhammad sallam, lakini maisha yako yote ni maisha ya haramu. Hadha almuhal. Sheikh anasema hili ni jambo ambalo haliwezekani kabisa, baina mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Mtume Muhammad sallam, kisha uweke mapenzi ya sheitani. Mapenzi ya sheitani hayakutani kabisa na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi ya Mtume Muhammad sallam hayakutani kabisa na mapenzi ya sheitani. Alimamu Shafi anasema hadha muhal, ni jambo ambalo kwamba akili haikubali. Huku unasema unampenda Mwenyezi Mungu, unampenda Mtume Muhammad sallam, kisha taasi ilaha, wewe unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaishi maisha haramu.
Sheikh kimalizia asema, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'. Kwa Imam Shafi'i, lau wewe ungekuwa ni mkweli katika mapenzi yako kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mkweli ndani ya moyo, la ata'tahu, basi ungeishi maisha ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako, maisha halal. Innal muhibba liman yuhibbu muti', siku zote yule anayependa siku zote anadhihirisha mapenzi yake kwa kumtii yule anayependa, kumfuata yule anayependa. Yale mapenzi ya kweli ni pale unapoonekana kwamba kweli unamsikiliza yule ambaye anasema huyu ndiye habibi, huyu ndiye kipenzi changu, kwambia fanya hivi, uko tayari kufanya, usifanye hivi, uko tayari kuacha na kujiepusha. Kumbuka haya maneno ya Imam Shafi rahimahullah ni maneno mazito katika kila yule ambaye kwamba anaidai, anasema mimi nampenda Mwenyezi Mungu, mimi nampenda Mtume Muhammad sallam. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, hakika mapenzi ya kweli ni yale ambayo kwamba wewe unajitolea kwa ajili kwa yule unayempenda, kikuamrisha uko tayari kufanya, sam'an wa ta'a. Kikataza kwamba ni haramu, usivute sigara ni haramu, usile miraa ni haramu, usifanye biashara za haramu, uko tayari sam'an wa ta'a. Haya ndio mapenzi ya kweli ndugu katika imani, na hii ndio maana ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allah tujalie katika wale ambao kwamba yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله